Asante. Asante sana mtu wa kamera. Naona iko sawa. Wengi mtasema huyu fundi wa mjengo anafanya nini hapa? We niite fundi wa mjengo, we niite watchman, niite tu jina yoyote. But leo nataka tusaidie wasichana. Wasichana maisha yao ni ngumu. Maisha yao iko kama utasarusa karatasi ama mpira juu ya maji inaning'inia juu. Sababu gani? Sababu gani? Wameanza kutumika. Wasichana wanatumika mbaya na wanakuanga kama ni mtego, wanatewa tu kama wale watu wanasika samaki, wanaenda kutega samaki, samaki inawekwa kwa mtego inaingia. Sababu gani nasema hivyo? Msichana saa hii ukombe yeye na mama yake, afadhali mama yake is very younger kuliko msichana yake, sababu anatumika mbaya. Wasichana wetu madawa zimekuja, madawa zimekuja mingi sana, madawa ya kuzuia mimba, madawa ya kufanya ukuwe mweupe, madawa ya kufanya ukuwe so beautiful. Sasa nashindwa, Mungu alikuumba, Mungu alikuumba yeye mwenyewe akajua wewe utakuwa mweusi, wewe utakuwa mweupe, huyu atakuwa mzungu, huyu atakuwa muhindi na huyu atakuwa Mwafrika. Wewe umekuja unaanza kuingilia kazi ya Mungu, ndio unaona mnazeeka haraka. Wasichana wetu nawaomba tusitumie dawa. Wazazi wetu wangetumia dawa hatungekuwa saa hii. Wangetumia dawa hatungekuwa saa hii. So saa hii ndio maana wewe na mama yako mkitembea kwa barabara unapata watu wanaona mama yako is very young, wewe umezeeka. Sababu gani? Uko standard 6 unaingilia maisha, ndio huyo umepachikwa mimba, ndio huyo sida. Ukiwa form 1 mimba, ukienda kuingia university mimba, ukienda kumaliza university uko na mtoto, uko na watoto wawili. So my sister, tupange maisha yetu. Sisi ndio tunatarajiwa serikali yenye inakuja. Tusitumike kama tissue, kama bori. Tusitumike sana my sister. Tuchunge maisha, tuchunge maisha yetu. Usipate kijana anakudanganya, nataka ukuwe rafiki yangu. Wacha kukimbilia maisha, soma, soma, maliza shule ndio ukimbilie maisha. Asikudanganye, anakudanganya, anakupachika mimba, anaachana na wewe. So umetumika ukaachwa. Ni kama ukitumia chakula mabaki unapeleka wapi? Kwa dustbin. So my sister, usitumike na mtu yoyote. Chunga maisha yako. Vijana wako watakudanganya. Vijana unajua hawazeekangi, vijana bado yeye hako. Yeye anakutumia, anatoka kwako, anaenda kwa mwingine. So wasijana msitumike. Unapata msichana, unapata mzee kama baba yako anakuambia akuoe, akuwe rafiki na wewe. Huyo mzee atakutumia, aachane na wewe, na bado maisha yako inakungoja, familia yako. So wasichana, tusikimbilie kutumia madawa. Enda kwa mama yako muulize, mama, mlikuwa mnakaa aje maisha yenu mpaka saa hii mama uko strong, uko so beautiful? Mama yako akuelezee. Sababu wasichana wenzangu, my sister, nawaonea huruma because ukipita barabarani, ukienda soko, ukienda wapi, wasichana wetu wanaumia because you are used. Mnatumika mbaya kwa njia mbaya. So shika masikio, tumia akili yako, jua ni nini unafanya. My sister, I am begging you, acha tabia mbovu, sababu utazeeka, utazeeka.